Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, kitu ambacho kimehappen ni kwamba ni kwa muda mrefu sana hatujaona Zari the Boss Lady akiwa anafanya kitu kwa ajili ya Diamond Platnumz au akimpongeza au akiwasiliana naye publicly. So kitu ambacho kimetokea jana ni kwamba kimeshock watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, ambapo jana kama unakumbuka vizuri ni kwamba ilikuwa ni siku ya baba duniani, yani kila mtu alikuwa anamtumia mzazi wa kiume, yani Happy Father's Day na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba kama unavyofahamu moja kati ya baby mama wa Diamond Platnumz, hapa tunamzungumzia Zari the Boss Lady, ni kwamba siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka posti ya video pale juu katika Insta story. Ya kwanza kabisa ilikuwa inamzungumzia baba yake yeye mwenyewe Zari the Boss Lady, baba yake mzazi, ambapo aliandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba "Here is to my father and all the fathers in the world", yani hii hapa ni kwa ajili ya baba yangu na baba wote duniani. Kisha akaendelea kusema kwamba and those who are looking down from heaven, yani akiwa anamaanisha kwamba na wale ambao wanatuangalia kutoka mbinguni, yani wale wazazi ambao wamesha fariki. Happy Father's Day. Alikuwa anawishi watu Happy Father's Day. Lakini video hiyo ambayo aliiposti Zari katika Insta story yake pale juu haikuishia hapo, bali aliweka tena picha nyingine ambapo picha hiyo bwana ilikuwa inamuhusu Diamond Platnumz. Kuna picha fulani hivi Diamond aliposti siku ya jana na Zari the Boss Lady alichukua na kuiposti pale juu katika Insta story akiwa Diamond pale alimposti na kisha akaandika kwamba "Happy Father's Day Baba 4", yani akiwa anamaanisha kwamba anampa kama hongera au anamwishi siku ya baba duniani, baba wa nne, yani akiwa anamaanisha kwamba ni baba wa watoto wa nne, akiwa anamaanisha kwamba hapo kuna Tiffah, kuna Prince Nillan ambaye alizaa na Zari the Boss Lady, na pia vile vile kuna Dylan ambaye alizaa na Hamisa Mobetto, bila kumsahau Naseeb Junior ambaye amezaa na Tanasha Donna Oketch. So ni kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba Zari ame acknowledge kwamba Diamond Platnumz bwana ana watoto wanne na wote amewa include katika posti hiyo. Pia vile vile akaendelea kwa kusema kwamba Zari the Boss Lady aliendelea kusema kwamba "Pray for life to see them grow into great adult beings", yani anasema kwamba nawaombea katika maisha wawe wakija waje wakue na wawe watu wazima bora, yani wawe watu bora. It's very parents wish slash player, yani hiyo ni kwamba hiyo ni kwa ajili ya hiyo ni kila kitu, hicho ni kitu ambacho wazazi wengi sana wanatamani kiwe, yani watoto wao waje kukua na wawe watu bora duniani, yani wawe watu wema yani. So baada ya hapo akaendelea kusema kwamba "Glad to see you doing your part now", kwamba nimefurahi sana kuona ukiwa unafanya sehemu yako, yani unafanya eneo yako, yani amesimama kama baba. It means kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ana provide na anawasiliana na watoto wake, yani amesimama kama baba during this time ya lockdown na vitu vingine kama hivyo, lakini still bado Diamond anajihusisha katika, yani hajakwepa majukumu yake. Kwa hiyo ni kwamba Zari anampongeza Diamond Platnumz kwamba sasa hivi hakwepi majukumu yake kama mzazi kwa watoto wake hao wanne. We appreciate you. Zari alimalizia hivyo, ameandika kwamba "We appreciate you", yani tunakushukuru, kisha akaweka pale emoji za kushukuru. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba mahusiano ya Zari na the Boss Lady na Diamond Platnumz yako bomba, kwa sababu hii inaonyesha kabisa kwamba kama mpaka Zari ameamua kumpost Diamond Platnumz na kumuishi vitu vingine kama hivi, amezungumza mambo mengi sana hapa na amemsifia kwa ujumla. Kwa hiyo hiki ni kitu kinaonyesha kabisa kwamba Diamond sasa hivi yuko karibu sana na Zari the Boss Lady na mambo yao sio mabaya. So tunasikilizia kama inasemekana kwamba kuna uwezekano kwamba wawili hawa bwana wakarudiana hivi karibuni. Sasa haijajulikana kama kweli wamesharudiana au bado, na kama wamesharudiana basi itakuwa ni low key, hakuna mtu anajua, labda familia au wasemaji wale wa karibu na familia hiyo watakaposema lolote, basi moja kwa moja tutakuletea update hapa hapa Drama TZ. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update nyingine kibao. Mimi naitwa Pablo Montana, your boy is out.